Na wakati vuta ni kuvute zikiwa zinaendelea katika klabu ya Simba baina ya mashabiki na viongozi wao, mkeka umeshushwa, thank you kadhaa zimeachiliwa, ambapo tunaona Aishi Manula amepewa thank you, lakini Fabrice Ngoma amepewa thank you, lakini pia Valentin Nouma amepewa thank you, lakini Omari yeye ameondoshwa kwa mkopo na amekwenda Mashujaa FC. Jambo ambalo limefanya niketi na Jafu wa Mipango hapa, mdau wa soka huyu, tupitie tungamue mambo yalivyo katika wekundu wa Msimbazi Lunyasi hawa. Bana Jafu wa Mipango, mambo vipi?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni salama, muda kidogo hatujapata wasaa wa kuzungumza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ama pumzi anayoturuzuku kwa makadara yake, basi tumeweza kukutana hapa kama ambavyo umezungumza hapo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, mwisho wa msimu, msimu umemalizika, zimekuwepo vuta nikuvute za hapa na pale, lakini kama ambavyo alizungumza Ahmed Ally kwamba anatamani kuona wanasimba wakizungumzia zaidi mambo ya usajili, kuambia ukweli viongozi wao wapi wanatakiwa wafanye maboresho na nini kinatakiwa kibadilike ili kuhakikisha msimu unaofuata wa 25 26 basi unakuwa ni msimu mzuri zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo umezisema hapo, thank you za Fabrice Luamba Ngoma. Ilikuwa ni mapema tu Fabrice Luamba Ngoma alitambua kwamba mkataba wake na klabu ya Simba Sports umemalizika na alielewa kwamba hakuna mazungumzo yoyote yaliyokuwa yakiendelea baina ya mchezaji huyo na klabu ya Simba. Hivyo aliamua pia yeye mwenyewe kutoa thank you. Kwa hiyo thank you ya Fabrice Luamba Ngoma alijipa yeye mwenyewe mapema sana kushukuru uongozi wa klabu ya Simba Sports, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali kwa kudumu ndani ya Simba kwa misimu miwili. Inaweza ikawa ni misimu ambayo tusihesabu ina mafanikio kwake kwa sababu ya mafanikio aliyokuwa amewahi kuyapata nyuma. Unapomzungumzia mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma, historia yake inajieleza bayana. Kwa hiyo kile ambacho amekuja kukifanya Simba Sports hakina ukubwa wa namna hiyo wa kusema kwamba amekivuna akiwa pamoja na Simba Sports. Huenda kwa wana Simba linaweza likawa jipya kwa Fabrice Luamba Ngoma kuwa sehemu ya kikosi ambacho kilifika fainali ya Confederation kwa maana ya shirikisho barani Afrika. Fainali ambayo kihistoria walio wengi walikuwa hawajawahi kuishuhudia, ukiachilia mbali inayozungumzwa 93. Wachache wao walikuwepo waliweza kushuhudia, lakini wengi wao generation hii, generation Z, Gen Z hawakuwa wameshuhudia fainali ikichezwa kwa macho yao ya nyama, wakiwa wanatazama wachezaji wakiwa wanavuja jasho kwa ajili ya kutafuta matokeo. Lakini tukirudi kwa mchezaji ambaye pia amepewa thank you, Valentin Nouma ni mmoja ya mchezaji ambaye hajawa na msimu mzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports, licha ya mazungumzo yaliyokuwa yakizungumzwa kulinganishwa na Shabalala, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza fullback left, ni beki wa kushoto nafasi ya Zimbwe Junior, unaona, lakini bado haujawa mbadala sahihi katika klabu ya Simba Sports. Bado hajaweza kuichukua nafasi ya Shabalala, kwamba pengine labda Mwalimu Fadlu aone Valentin Nouma na cha ziada cha kumuofa zaidi ya Shabalala. Kwa hiyo unaweza ukaona bado kikosi cha Simba Sports kwa msimu huu wa 25 uliomalizika 24 25 haikuwa na wachezaji mbadala kiasi cha kusema kwamba mwalimu anapofanya mabadiliko ya kikosi basi anayeingia anaweza kumpa zaidi ya yule aliyotoka. Kwa hiyo tafsiri ya kikosi kipana ndani ya Simba Sports bado haijawepo, bado haijakuwepo, na hii imekuwa ni changamoto kwa Simba kwa misimu kadhaa ambayo imekuwa ikipitia na kukosa mataji ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo Simba Sports bado wanayo kazi kubwa ambayo wanatakiwa kufanya, kwa sababu usajili ambazo zinafanywa ni kama hivyo, huwezi kumzuia msemaji wao Ahmed Ally kuwasifia wachezaji kama hivyo, anakuambia mchezaji anayekuja safari hii basi bahari ya Hindi inaweza ikatikisika na ikasogea mji kasoro bahari, yani yale maji ya Bagamoyo yakafika Morogoro. Ni sehemu tu ya kumpamba mchezaji, lakini muda mwingine pia inawaingia mashabiki wengine kusema mchezaji anayekuja itakuwa ni hatari kweli kweli. Lakini ndio hivyo, wanakuja wanakuwa na performance ya kawaida, hawachukui zile nafasi za wale ambao walikuwepo kwa msimu uliopita.
Kwa hiyo unaona bado kwenye usajili ambao wamefanya Simba Sports kwa msimu wa 24-25, wachezaji wachache sana ambao wameweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na kuiofa Simba vitu vingi. Unaweza ukamzungumzia Jean Charles Ahoua, ni moja ya mchezaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu. Unaweza kusema alikuwa na misimu pengine labda miwili ndani ya kikosi cha Simba Sports kwa mafanikio ambayo ameyavuna kwa msimu mmoja ndani ya klabu ya Simba Sports. Lakini huwezi ukamwacha mbali Elie Mpanzu ambaye yeye kaingia dirisha dogo la usajili na bado kaiofa Simba Sports vitu vikubwa. Kuna wachezaji ambao wamesifiwa sana na tuliona toka wakiwa Power Dynamo, wakina Joshua Mutale Budo, hawajawa na performance nzuri, kiwango kizuri ndani ya msimu. Kuna muda wanawaka, kuna muda wanazima, unashindwa kuelewa nini hasa inakuwa changamoto, lakini hivyo imekuwa hivyo, imekuwepo sana hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona usajili nyingi ambazo Simba wamefanya kwa msimu uliopita, msimu huu tena wana kazi ya ziada zaidi ya kufanya kitu kinaitwa reshuffle. Yaani ile reshuffle iliyokuwa inazungumzwa msimu jana, wakaondosha wachezaji wengi na wakaleta wachezaji wengi kama 13, bado tena msimu huu wanarudi kule kule. Kwa sababu uwezo ukaniambia kaka una mchezaji kama Leonel Ateba. Ni striker ndio, hatukatai, lakini anakuofa nini? Yaani unaweza kuona nafasi anapata 3 4 na bado akashindwa kuzitumia kuziconvert kuwa bao. Unaona kabisa kwamba kama timu ina malengo makubwa, timu inataka kufika katika hatua za juu zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu sasa hivi hakuna ile salia mtume, ukitoka klabu bingwa uje shirikisho, kipengele hicho kimeshaondoka. Kwa hiyo ukipigwa kule, ukitoka umetoka, haijalishi iwe ni hatua ya awali, haijalishi iwe ni hatua ya makundi, ukitoka shehe, huo ndo mguu moja kwa moja unarudi kuendelea na ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo bado Simba wana kazi ya ziada, wana kazi ya kufanya reshuffle kwa kipindi hiki, wanatakiwa wajitathmini kwa kiasi kikubwa. Kamati ya usajili ya Simba Sports inatakiwa ifanye kazi ya ziada, na hapo ndo kumekuwa kuna changamoto ambayo mwisho wa msimu imekuwa ikileta kelele nyingi. Kelele za mashabiki zinakuja kutokana na kamati ya usajili inafanya kazi yake vile ipasavyo. Inapaswa ikae chini ijitafakari kuwa wapi inakwama kwa misimu yote hii ambayo wao wamekuwa wakipoteza mataji. Tunaweza tukawa tunazungumza siasa za nje ya mpira, lakini kwa nini wao wanafanikiwa katika siasa za nje ya mpira, nyie mnafeli kufanikiwa? Kwa sababu hata nyie midomo mmepewa, hamwezi kutengeneza hizo propaganda ambazo
Sasa ndugu yangu Jafe, kwenye kamati hapo tutaendelea. Nataka nikirejea maongezi yako, ni dhahiri kwamba unaona bado Simba wanahitajika kutoa thank you nyingi zaidi. Hemu kwa haraka haraka unaona katika kikosi kile cha Simba ni wachezaji gani wengine ambao thank you zao zinatakiwa zifuate?
Wa kwanza Ateba, thank you. Yaani huyo hamna hata kupepesa macho. Wa pili Deborah Fernandez, ni thank you. Hiyo wala hata haina kusubiri ndugu yangu kunini kuomba na nini, hapana. Thank you inatakiwa. Shefondo Maloni pia kama mbadala wake atapatikana apewe tu thank you. Apewe thank you. Huyo usimsahau. Yaani Budo Mutale ni thank you ya dhahiri shairi ya mapema kabisa, thank you. Kwa hiyo kuna watu yani mchezaji hataki kuja kusubiri kwenye timu kubwa. Yaani anakujaje kusubiri? Yaani huyo mchezaji kwa nini umsubiri? Yaani aje yeye ndo asubiri, yani eti akliki aingie kwenye mfumo.
Sasa kama Budo ni thank you kubwa, mbona katika hii ungwe ya kwanza ya thank you hajaonekana eh?
Sasa itategemeana na kipengele cha mkataba kinawabanaje. Unajua kuna wale mkataba wao ulikuwa ni pengine labda masharti yake ni rahisi, alafu yule anawabana kwenye mkataba. Maana kuna wachezaji wengine wanaendelea kusalia kwenye kikosi sio kwa sababu ni wazuri, ila ni kwa sababu namna mlivyofungana kimikataba. Pengine alikuwa ni mjanja, ni mzuri wa kujua conditions zake, nataka hiki na hiki na hiki na hiki, na nyie mlikubali kwa sababu mliamini kwamba ni mchezaji mzuri na atakuja kufanya mazuri zaidi kwenye klabu yenu. Kwa hiyo hilo linawafunga, mnashindwa kuvunja mkataba, mwisho wa siku inabidi tu amalize muda wake. Si imetokea hivyo kwa Kelvin Msonda? Kwani Msonda akafanya nini ndani ya klabu ya Young Africans? Hivyo hivyo, lakini sasa inafika muda ni kwamba klabu inaona tukivunja hapa sisi ndo tutaingia hasara. Wewe tuende naye tu zaidi sana sana ataendelea kusugua nje huku mambo mengine yakiendelea. Ndio hivyo unaona Clement Mzize anafanya vizuri na nini na vitu kama hivyo. Mwamba anaendelea kufanyaje? Vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo itategemeana tu masharti ya kimkataba yapoje. Kwa hiyo kama mkataba unawafinya Simba Sports inabidi watulie. Unaona wanapotulia yule mchezaji ataendelea kusugua benchi. Kwa hiyo muda mrefu mtakuwa mnajiuliza mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi, mbona fulani hachezi. Kwa hiyo inatakiwa Simba ni wana kazi kubwa sana ya kufanya brother. Wana kazi kubwa. Alafu kitu kingine ninachokiona wana kitu sijui ndio kuridhika.
Yani nashindwa kuelewa kwa sababu brother, huwezi ukaniambia mchezaji kahudumu ndani ya misimu 6-7 ndani ya klabu yako na mpaka tunavyozungumza hakujapatikana mbadala sahihi wa hao wachezaji. Yaani unajua wachezaji wakongwe zaidi katika kikosi cha Simba Sports utamzungumzia Shomari Kapombe, utamzungumzia Shabalala. Shabalala ambaye mpaka hivi sasa mkataba wake umemalizika ndani ya klabu ya Simba. Sasa mbadala wake mmemleta nani? Unaona? Alafu muda huo meneja wake anazungumza kwamba yalikuwepo mazungumzo lakini mpaka sasa hivi bado njia panda. Zimbwe aishahusishwa na Young Africans kwa kipindi kirefu. Na nimeshaona tetesi za wapo ambao wanajiita kina Fabricio, sio kina nani, kina nani wameshaanza kumvalisha majezi kwamba tayari kamalizana na klabu ya Young Africans na vitu kama hivyo. Lakini sasa unajiuliza, sawa, kamalizana mkataba. Je, kwenye hili dirisha la usajili mtapata zaidi ya yule? Kwa sababu usilete mtu ambaye hauweni. Leta mtu ambaye ni zaidi ya yule aliyeondoka ili kuziba lile pengo ambalo kama mtafanya masiara basi litaonekana. Kwa hiyo bado kazi ipo ya ziada inahitajika kufanyika ndani ya klabu ya Simba Sports. Sasa isije ikawa kwamba huwa kuna kile kitu tunaita dream team. Sasa dream team ya kikosi ya usajili wa 2017 Simba Sports inaanza kurejesha makali yake na ufalme wake. Miongoni mwao mwa watu ambao walikuwa wakizungumza katika mambo ya usajili alikuwa ni Hans Poppe. Sasa katika hicho kipindi Simba ilifanya vizuri. Simba ilikuwa ina players ambao brother wewe mwenyewe kweli unaona akitoka huyu anaingia yule. Pale tu mbele safu ya mwisho ya ushambuliaji ilikuwa ina watu yani watu makini, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu. Yani kwenye racing za nani mfungaji bora wa msimu ilikuwa inawaniwa na baina ya wachezaji wa Simba wao wenyewe kwa wenyewe. Sio kwamba klabu nyingine inashindana na kwenye hiyo racing ya nani awe mfungaji bora. Kwa unaona
Kamati ya usajili inatuangusha.
bas yani hapo
Sasa tukirejea hapo kwenye kamati ya usajili hapo tumeona rais wa klabu ya Yanga yeye kashasema kwamba msimu huu usajili wake utakuwa ni wa moto kuliko wa msimu jana. Lakini pia tunaona tayari wao tayari kuna deal done imeshatangazwa ya Musa Bara ambaye ni mchezaji wa CF Sfaxien. Lakini huku kwa Simba bado mambo ni kama bado hatuelewi kwamba shabaha yao ni ipi hasa. Sasa unadhani Simba wanakwamishwa na kitu gani linapokuja swala la usajili wa wachezaji, na sio tu wachezaji, wachezaji wazuri ambao wataenda kukliki kwenye mfumo na kuipambania klabu katika kukusanya mataji?
mlolongo mrefu uliopo, yani mlolongo mrefu ambao wameuweka kwenye hilo eneo. Unajua eneo la usajili linahitaji mapendekezo, kisha kufanya assessment ya kumjua mchezaji kwa kina, kumfuatilia kwa muda mrefu, mjue ni aina gani ya mchezaji, atawaofa nini katika klabu yenu, ili msije likatokea swala la kwamba usajili ni swala la bahati nasibu. Makizuri ukioni wewe peke yako. Kwa hiyo itilafu kubwa, scouting wanaweza akafanya kazi yao. Sasa kazi yenu mnaifanya vipi? Inakuwa ni kwa muda ambao ni muda mwafaka toka ligi inaanza mpaka inapomalizika, unakuwa umefanya mapendekezo ya watu wako, ama scouting ina watu ambao wanaletewa majina. Unajua kuna watu kwenye klabu unaletewa mapendekezo. Yaani wewe scouting unaletewa mapendekezo afu unaambiwa waassess hao watu. Je, wanastahili? Sasa je, huyo kiongozi anaokupa hayo majina, maana Simba Sports mtu wa scouting anaweza akapokea jina kutoka kwa bosi. Sasa unashindwa kuelewa bosi kapatia wapi jina, alafu yeye ndo anaambiwa hebu muassess huyo mtu anastahili kuja kucheza katika klabu ya Simba Sports. Sasa unajiuliza kama ilikuwa ni pendekezo la scout kwenda katika uongozi, kwa nini uongozi uje na pendekezo la jina la mchezaji ambao wao wanamfahamu? Kwa hiyo mwisho wa siku bado wao wenyewe ndo wanakuwa wanajiweka katika mtego. Huyu scouting kama ulivyozungumza anaweza asiwe na shida. Lakini tunajiuliza sasa, mlolongo huu ambao mmeweka hapa katikati ndio unaofanya unakwamisha mambo yenu kuwa mengi zaidi na kushindwa kupata wale wachezaji ambao mlihusishwa nao awali. Kwa sababu kila mchezaji mzuri ambaye yupo Young Africans inasemekana Simba alihusishwa naye au Simba alitaka kumsajili. Kina Pacome, kina Max Nzengeli, Stefan Kiazizi. Lakini unajiuliza kama wachezaji walihusishwa na klabu ya Simba Sports, kipi kilikwamisha Simba kupata hawa wachezaji ikiwa usajili wake, mfano usajili wa msimu uliopita ulikuwa ni usajili mkubwa kwa thamani ya kifedha kuliko usajili ambao waliufanya Young Africans nadhani waliishia kwenye bilioni 4 hivi point kitu. Simba Sports wakaenda kwenye bilioni 7, pengine kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji walioingiza ndani ya nini? Ya klabu yao. Lakini sawa, ulizungumzwa kwamba umri mdogo umeingizwa ndani ya klabu ya Simba Sports na wengi walifurahia hilo kwamba tuna wachezaji wenye umri mdogo na nini na nini na nini na nini. Lakini sawa, ni wachezaji wenye umri mdogo, mna uhakika wote wataingia kwenye mfumo kwa mara moja? Ndio swala kama hilo sasa linatokea, utampata aya, wewe niambie mfano katika klabu ya Simba Sports. Achana na hawa ambao wamewakuta wakina Shefondo Malone, wakina Zimbwe Junior, wakina Kibu Dennis Prosper. Niambie kwenye maingizo hayo yaliyoingia, wachezaji wangapi wa kigeni ambao moja kwa moja wapo katika kikosi cha Simba Sports? Kina Fabrice Luamba Ngoma ndo hao wanaaga, wameshaondoka. Sasa unajiuliza kwamba msimu unaofuata utakuwaje? Ndiyo, malengo yapo, mnaweka malengo ya ubingwa, malengo yenu mnayatazamaje? Kwa hiyo mlolongo uliopo katika kamati yao ya usajili ndio inaikwamisha klabu. Mfumo wa mabadiliko ulikuwa unazungumzwa, hatukatai, ni mzuri. Lakini sasa mnatakiwa nyie ndani mkae mkubaliane kwamba linapofika swala la usajili, jina likipendekezwa likipitishwa, basi fedha inapotolewa ikwende moja kwa moja kwa yule mchezaji ili aweze kutua hapa. Lakini ikishaanza kuwa na mlolongo, si ipite hapa, ipite hapa, ipite hapa, ipite. Injinia anapowapigia bao, haya mambo bado hawaja sijui bodi ya wakurugenzi. Sijaisikia Yanga ina bodi ya wakurugenzi. Kwa sababu ya huo mfumo sijafanyaje? Sijauona kwao wakiuapply. Wao wana president, huyo president ndiye anayefanya kila kitu katika swala la usajili. Muda mwingine na yeye ndo anakuwa sehemu ya scouting ya club. Kwa hiyo anasaidiana na watu wake kujua yupi tumlete, yupi tumuondoshe, hapa tumekwama wapi, hapa tumekwama wapi. Na kinachoikwamisha pia kitu kingine klabu ya Simba kwenye hiyo kamati, wakaribishe vijana ili wawape mawazo mapya ya kuhakikisha kwamba wanaenenda vizuri katika kila ambalo wanaliwaza kulifanya.
Hapo hapo tushikilie ndugu yangu, wakaribishe vijana. Sasa swali linakuja. Klabu ya Simba ni kwa kipindi sasa imekuwa haina usajili wa wanachama wapya. Sasa je, au hayo mawazo mapya wanayapata wapi kama hawataki kuweka mfumo wa kusajili wanachama wapya? Pengine kuna vijana ambao wana mawazo mapya, wana mikakati, wana mipango mizuri, wangeenda kuishauri klabu, lakini imebaki na wale wale wanachama wake wa siku zote, na ndo kama hivi mambo unavyoyaona. Lakini wako watu wanatamani kuwa wanachama wa Simba, lakini fursa hiyo hawaipati. Unadhani shida iko wapi?
Sasa hapo ni swala la kimchakato, kwa sababu mchakato ndo uliosababisha haya mambo ya gande ya kufanya prosesi za usajili wa wanachama wapya, na klabu pengine kuendelea kutengeneza mapato kulingana na kadi za wale wanachama kuwa zinalipiwa ama ada ya wanachama inayolipiwa katika kila mwaka. Hili ni swala ambalo lipo nje ya uwezo wao wenyewe. Kwa hiyo nadhani
Wewe unaamini kabisa kwamba mchakato wa miaka yote hiyo mchakato unaendelea?
mchakato kwa sababu bado hata Mo sio mwekezaji wa klabu ya Simba Sports.
Ndio nakwambiaje, unaamini kabisa kwamba yani kwa taifa hili, yani kwamba eti mchakato tu wa kubadilisha hiyo mifumo, yani ni miaka yote hii ni mchakato tu mchakato.
Sasa sijui wapi ambapo wanakwamisha, kwa sababu wao wenyewe wanadai wenye mamlaka ndo wanakwamisha. Sasa sijajua kama ni kweli ni wenye mamlaka au ni wale wanaotaka kufanya uwekezaji ndani ya klabu. Lakini kama mwekezaji, kwa sababu ameshatoa fedha zake nyingi na hizi fedha anazozitoa hazihesabiki kuwa deni ndani ya Simba Sports, sijui kama wanaandikishana, sielewi kama wanaandikishana. Pengine labda ni kwa sababu ya mapenzi yake na kuisaidia klabu. Lakini klabu mpaka unavyozungumza katika hiyo mifumo ya mabadiliko ndio imewasaidia kupata muundo wa wadhamini kwenye upande wa mavazi, wadhamini kwenye upande wa manembo nembo yale malogo na nini, watu wanaotangaza biashara zao. Lakini sasa katika ule udhamini wa moja kwa moja bado imekuwa ni kitendawili, na vilabu vyote hivi vinaongozwa kwa yani tuseme ni kama msaada wa yule ambaye anaona anayo nafasi ya kusaidia klabu. Vivyo hivyo pia kwa Young Africans, pesa ya usajili ukiangalia inakotoka haitokani na moja kwa moja na pato la ada ya wanachama, halitoshelezi, yani hilo pato halijitoshelezi. Basi kusanya gharama ambazo zinakuwepo za watu wa matangazo, haki za matangazo, gharama za ubingwa, bado kuendesha klabu na kufanya usajili zitakuwa zitoshi. Mwisho wa siku yule anayejitolea katika klabu ndo anaingia hiyo hasara, niite hivyo, kwa Kwa sababu unajitolea, hakuna mkataba ambao umekuambia bana, kulingana kwa mujibu wa mikataba iliyopo bana, wewe mwekezaji kila mwaka unatakiwa utoe kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo isifike sehemu hata wanasimba wakaanza kumlaumu Mo, sijui Mo afanyeje, Mo afanyeje. Mo hajakamilika kuwa mwekezaji wa klabu ya Simba Sports. Anavyovifanya anavifanya kwa hisani ndani ya klabu ya Simba Sports. Siku utaratibu kikamilika kwamba ni mwekezaji rasmi ndani ya klabu ya Simba Sports, jumba bovu lote ataangushiwa yeye, na akiwa mwekezaji kamili. Unapokuwa mwekezaji kamili, unayo nafasi ya kufanya marekebisho katika mambo kadha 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 wa kadha, ili usipate hasara katika klabu yako, kwa sababu wewe si ndio mwendeshaji. Sasa kama wewe ndio mwendeshaji, unafanya kila namna ambayo timu yako itazidi kwenda mbele, lakini wewe pia mwisho wa siku kuna ambacho unakiingiza ndani ya nini? Ndani ya klabu. Kwa hiyo sasa hapa swala ni kwamba sijui hicho kipengele, sijapitia vizuri kujua hicho kipengele cha upande wa wanachama na mashabiki wao kinachowakwamisha ni nini kuendelea kupata usajili mpya wa wanachama ili kuongeza pato la klabu. Pengine labda wameridhika, ndio hicho nilichoongea mara ya kwanza. Pengine labda wameridhika na mapato ambayo wanaingiza kupitia vyanzo vingine, basi wanaona ili EF12 ya uwada wa wanachama haijitoshelezi hata kumsajili mwanachama mchezaji mmoja.
Kwa sababu Jafe, hata Yanga mchakato wao si haujakamilika.
Transfer nini
Lakini wao mbona wana utaratibu wa kusajili wanachama wapya? Au wao mchakato wao umekamilika?
hapo sasa kwenye mchakato wa Yanga kaka, yani tukianza kufunua mambo ya michakato blaza, tutawaacha watu uchi.
Hakuna timu ambayo imekamilisha mchakato.
Yani
Anyway, tufanye hivi, kuna sehemu nimeona andiko moja nikaona ni la msingi sana. Kuna mdau mmoja ameandika kwamba Simba wanakwamishana wao kwa wao ndani, na kinachopelekea mpaka sasa hivi kumekuwa na mvutano baina ya mashabiki na baadhi ya wanachama na klabu yao ni kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wapo pale Simba inaonekana wao ndo kama ukuta baina ya mwekezaji pia na baina ya wanachama pia. Yaani wao ni kama wanang'ata huku na huku, na inapelekea shida mpaka kwa mwekezaji ambaye anawekeza ni kama tu hisani. Anapata, yani anakosa ile kuwajibisha watu na mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo katika klabu. Wewe unaona kuna hoja kwenye huo?
na hoja ipo kwa sababu si kuna daraja. Kuna daraja ambalo linamuunganisha huyu mtu wa hisani ambaye bado hajawa mwekezaji ndani ya klabu ya Simba pamoja na wanachama. Kwa sababu kwa muundo wa uongozi wa Simba Sports uliweka utaratibu baina ya yule atakaye kuja anakuta ili eneo tayari lishakuwa na, yani Simba ina human capital muda mrefu. Sasa huu mtaji wa rasilimali watu ambao upo una utaratibu ambao ulikuwepo wa kuchagua mwenyekiti ambaye atakuwa ni sehemu ya mwakilishi katika maeneo ambayo wanasimba wote hawezi wakaenda kulifanyia wenda maamuzi swala fulani, ila kupitia yule ambaye amepewa dhamana, wanaamini kabisa ana uwezo wa kuwasilisha hoja za wanachama na mashabiki katika hao wawekezaji na watu wengine. Sasa mfano ukija kwenye swala la wawekezaji ambao wapo ndani ya Simba Sports, wao pia wana taratibu zao za kiuendeshaji. Sasa zile taratibu za kiuendeshaji zenyewe pia zina ngazi zake kiuongozi, unaona, na zikaweka utaratibu ambapo kule mwenyekiti ambaye sasa ndio boss atakuwa ni yule mwekezaji mwenyewe. Kwa Simba Sports ambaye anaingia nani? Mohamed Dewji. Huku kwa upande wa wanachama na mashabiki, huyu wa kuchaguliwa kwa yule ataingia kama mjumbe. Kwa hiyo sasa ndani ya maamuzi ya kifedha, huyu sehemu ya wanachama na mashabiki hawezi akawa na nguvu, kwa sababu klabu hilo pato linaingiza ni pato lipi? Unaona? Unakuwaje na nguvu aliyakuwa we mwenyewe unajua kwamba hatuna vyanzo vya kutosha vya kimapato ambazo ni tosherevu kwa ajili ya usajili, tosherevu kwa ajili ya kuiendesha klabu na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hizi klabu bado hazijaweka mfumo wa kuzisaidia mwisho wa siku kuwa na uwezo wa kujiendesha zenyewe. Bado hakujawa na huo mfumo. Bali hivi vilabu vyote vimekuwa na mfumo tegemezi vya watu fulani viwezeshe ili viweze kufanyaje kusonga mbele. Kwa Young Africans wenyewe tu walichoweza ni kuondoa daraja lililokuwepo katikati, sijui la uwenyekiti na nini. Walichokifanya ni kumweka mtu mmoja ambaye atamonitor vitu vyote kwa wakati mmoja. Na ndio maana unaona kwa imekuwa rahisi kwa upande wa wanachama. Wakiongea wanaongea ni kitu kimoja, wakimsifia wanamsifia mtu mmoja, na hivyo kwa sababu pengine labda wenyewe waliona kwamba moja ya weakness ambayo tunaweza au moja ya kikwazo tunachoweza kukutana nacho ni kuwa na hili daraja la mwenyekiti hapa katikati, kwa sababu hawa watu watakuwa na sehemu ya kupeleka lawama zao, bana wewe tulikupa mamlaka ya kufanya 1 2 3, lakini mbona umewachia watu wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi? Ndio maana wao walivovunja hilo daraja haraka iwezekanavyo wakaweka utaratibu wa mpya wa kadi sio za kielektroniki kujisajili ada wanachama na nini, na kama hivyo wanakuja na mambo mapya mara tofali na nini. Hizo zote ni mbinu za kujihakikishia kwamba katika msimu huu wa usajili au wanapouendea usajili, basi klabu iweze kuingiza pato ambalo litawarahisishia wao kwenye mambo ambayo yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Sasa unaangalia hiyo kwa upande wa Simba Sports haipo. Mwisho wa siku kila mara wanaibuka wale wale, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Lakini katiba yenu inawaruhusu kuwa na mkutano wa dharura. Itisheni mkutano wa dharura, kaeni chini, mwambieni yule mtu ambaye hamumtaki, mkiwa naye hivi, msitumie vyombo vya habari. Yaani itisheni mkutano ili iwe na nguvu, awepo bana katika ahadi zako ulizoziahidi. 1 2 3. Hivi ni kama vile kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, atakunywa, atakunywa.
Sasa anaidhinisha mkutano ndo huyo huyo ambaye wanampigia kelele, pengine anakataa,
Sasa ni swala kwa sababu kuitisha mkutano wa dharura sikuna utaratibu, sikuna barua zinazotakiwa kufanyika.
anaidhinisha nani?
Yeye sasa anatakiwa idhinisha, ndiyo hatukatai, amekataa kuidhinisha.
Anaidhinisha barua mwenyekiti huyo huyo wao.
Swala ni kwamba hakuna aliyesema kwamba amepeleka barua amekataa, hakuna, ila wameitisha na moja kwa moja wakasema hatumtaki mtu fulani, tumefungwa kwa sababu ya misimu mitano mfululizo, huyu mtu hafai.
Pengine wanatuma barua hata
Sasa swala ni kwamba utaratibu umeufuata, amekataa. Swala ni kwamba kama angekataa kuidhinisha hiyo barua mlioipeleka, angekuwa tayari ameshachukua pointi mojawapo ya kwamba yawezekana kweli tunachokiwaza akawa anakifanya, kwa sababu hata barua amekataa kuidhinisha ya mkutano wa dharura kwa sababu anaogopa, ana hofu. Lakini hamjapeleka hiyo barua ya mkutano wa dharura, mnaanzaje kumlaumu huyo mtu? Nyie ndio mtaonekana.
kauli moja
Sasa kauli moja inakosekanaje kama huyo mtu astahili? Sasa ndio hiyo tunarudi kwenye uchawa. Kuna watu wananufaika naye, kuna watu wanufaiki naye, ndio maana wanafanyeje? Kuna watu wamepanda ndege, kuna watu hawajapanda ndege, ndio maana wanalia. Na wao wangekuwa miongoni mwa wale waliopandishwa ndege, sidhani kama kungekuwa kuna hizi kelele.
kwa sababu mkutano wa dharura unahitaji wanachama idadi fulani ili
Ndio hicho, idadi ipo na imeelezwa kikatiba. Wanapofikia idadi ya hao wajumbe ambao ndo wanachama wenyewe wa klabu ya Simba Sports, hauwezi ukakataa. Huenda wajumbe tuchukulie 500 wanahitaji mkutano wa dharura na barua tayari na saini zao zipo. Wewe mwenyekiti unapelekea, unashindwaje ku authorize hicho kitu, Blaza Augusto? Ni kitu ambacho ni nonsense. Yani wewe mwenye mamlaka sasa wewe utakuwa una uroho wa madaraka na kweli umeshindwa kutimiza ahadi ulizoziahidi, basi unabidi ung'atuke hapo. Sasa ndo wangetakiwa kuungana wao kama watu wanaozungumza lugha moja, wao kama slogan yao inavyosema nguvu moja, watoke sasa washinikize uongozi ujiuzuru, kwa sababu umetaka mkutano, umekataa mkutano, ina maana hautaki kuzungumza na wanachama ili waweze kueleza kwamba sisi tunakwama kwa sababu 1 2 3, anayetukwamisha ni mtu fulani. Sasa unakurupuka tu shehe, umekula zako huko umeshiba, unazisikia huyu timu yako pinzani inasema imechukua wachezaji wako, unakuja na muhaho na muhemko. Sasa unategemea kweli mabadiliko yatafanyika hivyo? Mabadiliko yanaanza na nyewe wenyewe, level yenu nyewe mashabiki, amkeni, jueni kufuata utaratibu. Sasa kama tunashindwa kwenye ngazi hizi ndogo, ngazi kubwa tutaweza?
wanajifelisha wao.
Wao wenyewe tumalize, yani tubaki hapo Augusto kwamba katika usajili huu thank you zilizotoka, Simba bado ana kazi ya ziada.
Tumalize Jafari tumalize.
Wapo ambao wanatakiwa watoke kwa mikopo kama kina Edwin Balua, kwa muda ambao amekaa ndani ya kikosi cha Simba Sports hawajapata namba hivyo, wanahitajika kama ambavyo wamefanya kwa Omari Omari. Nadhani Omari Omari alitoka Mashujaa, kwa hiyo anarudi nyumbani kwao kwa mkopo. Hivyo sio mbaya, waangalizie hao wengine nafasi ambao wanaweza kutoka kwa mikopo, basi waende wakapate namba tena, sio wasiende kusubiri wawe wachezaji wa kuanza katika kikosi, ili At least ile level ambayo Simba ilikuwa inahitaji itakapoona basi iweze kuwarudisha. Kwa hiyo ni msimu ambao unatakiwa watulie, waangalie. Sio waanze tena mchezaji fulani tulimsajili, mnagombaniana mara sijui Lameck Lawi si kawaje, amerudishwa kwenye klabu. Yaani kuna ujanja ujanja ambao umefanyika hapa katikati, wewe mwenyewe unauona. Lameck Lawi alitangazwa Simba Sports, mara sijui kaenda nje huko kwa majaribio kashindwa, karudi kaishia Coastal Union. Sasa hivi ndio huyo unamsikia yupo Azam Football Club. Sasa unajiuliza, timu kubwa kama Simba huyo mchezaji ilimrubuni vipi? Kwa hiyo unaona kuna ujanja ujanja hapa wa watu kupata visenti senti ndio unasababisha matatizo kama haya, muda mwingine anatokea na hivyo. Kwa hiyo mimi la kumaliza, ndugu yangu Augusto, sisi tunasubiri tu tuone mbivu na mbichi itakuwa wapi mpaka pre-season itakapoanza, tutakuwa tumeshafahamu. Lakini tunasubiri kwa hamu msimu wa 2025 2026 utakuwaje. Je, Young Africans ataendeleza ubabe wake? Kwa sababu mpaka hivyo sasa unasikia kuna majina baadhi wanahusishwa nayo, wakina Celestine Ecua na wachezaji wengine. Si tupo tunasubiri kwa hamu ili tuone ligi ya msimu unaokuja itakuwaje. Kwa kweli mimi nawashukuru wadau kwa muda ambao wameutenga na kutufuatilia, na mpaka hapo sisi tunaweka nukta. Wao sasa wanao nafasi ya kucomment kile wanachokiweza, kwa sababu uhuru ni wa kwao. Wasivunje tu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lugha chafu na maneno yasiyofaa. Mimi nishukuru sana Augusto kwa muda ulionipa.
Naam, bana, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Yetu macho tuone Young African wataendeleza ubabe wao na Simba vipi watakuja wamejipanga au wataendeleza kujenga timu kama ambavyo imekuwa msimu huu ambao tumemaliza. Mpaka hapa niseme tu uwe na Jumapili njema, bye bye.